Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushahidina alkiram, enyi watazamaji wetu wapendwa watukufu wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours ambao mnafuatilia kipindi baada ya kipindi kwa ajili ya kuelimika katika mduara mzima wa mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam, urithi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao tunashikilizia hasa katika hadithi ambazo kwamba ni asahi hadith na hadithi sahihi kabisa, mafundisho mbalimbali ambayo ni kwa ajili ya faida yetu leo hapa duniani na kesho akhera. Mwanzo kabisa katika kipindi cha nyuma tulikuwa katika mazungumzo ya alistighfaru wa tauba, msamaha na tauba, na tukapata hadithi mbalimbali ambazo zinahimiza fadhail za istighfar. Siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukazungumzia masail yanayofungamana na fadhila za tasbihi na tahmidi na tahlil wa takbir, ambapo Mtume alayhi salatu wassalam ameziita hizi albaqiyatu salihat, kwamba ni zile njema zilizosalia zitakazomsaidia mtu kule akhira. Baqiyatu salihat ni alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah bihamdihi, la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini Mtume kaziita kwamba hizi ni baqiyatu salihat, kwamba ni mema yaliyobakia? Utapata kwamba amalia hii ni amalia ambao au ni ibada ambayo watu wengi wamekuwa wavivu nayo au ina utepetevu kwamba mtu akae kila wakati la haula wala quwwata billah, kila wakati Allahu akbar, kila wakati subhanallah, kila wakati alhamdulillah, ni jambo ambalo kwamba ni muhali sana. Kwa hiyo albaqiyatu salihat akazitaja Mtume kwamba ni hizo tulizozitaja ni mema yaliyobakia. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an Sura Kafi, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwamba mali na watoto hili ni pambo tu la maisha ya dunia, ni pambo tu kama vile mtuzi kutia roiko, kutia dania, lakini hatukapikwa bila vitu hivyo bado ni mtuzi utalika. Kwa mali hii na watoto ni pambo la maisha ya dunia tu. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, si ndio Sheikh? Kwa hiyo mali hii na watoto hawa ambao sisi tuko busy na vitu hivyo mpaka tunakosa wasaa wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunakosa wakati kabisa, kwa sababu uko busy kuhakikisha kwamba watoto wamekula, wamevaa, wametibiwa, ni wagonjwa, wamekwenda shule, wamekwenda wapi, imefanyika nini, wametolewa outing, maisha yale ya chips chips yale maisha ya chips chips. Sasa vitu kama hivi ni mapambo ya uhai wa dunia. Anatuambia walbaqiyatu salihat, ama zile mema zilizobakia, khairun inda rabbik, hizo ni bora, ni hazina iko mbele ya Mola wako itakwenda kusaidia. Thawaban, kwamba huo ni mzigo wa thawabu, wa khairun amala, na ni mzigo bora mzuri, original cotton umebeba unakwenda nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo insha Allahu taala tunaanza na hadithi ambayo ni hadithi ya mbedui. Tunaposema mbedui, Arabi ni mtu kutoka mashambani. Jaa ila nabii ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja pa kwa mtume bwana huyu, faqala, akasema kumwambia mtume, allimni kalaman aquluhu, ewe mtume wa Allah, nifundishe maneno, nifundishe maneno nami nipate kuyasema kila wakati. Hapa tunaona hirsu sahaba, pupa ya masahaba katika masaili ya kiilmu. Anatakiwa muislamu pale msikitini, ama mtu atoke atakapotoka, hajakuja kwa jambo lingine, sio biashara wala nini wala nini, amekuja anataka kujua masaili ya kiilmu.
Aje kwa imamu wa msikiti, aje kwa sheikh, aje kwa ustadh, amwambie bwana, nifundishe mimma allamaka Allah, yale aliyokufundisha Mungu. Cha kushangaza leo inatokea jamii ya Waislamu filbawadi, katika sehemu za mashambani, vijijini, hakuna elimu, dini ni yatima kule, haina mlezi. Wanajikusanya kwa kadri ya haja yao na hawana uwezo, lakini wamejituma mpaka kuweza kuandaa chakula cha siku 3 kwa kila atakayefika kwenye kongamano hilo ama kikao hicho, na waitishe kwamba bana, tukusanyie masheikh, tutafutie waalimu waje watufundishe walichofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu amechukua familia yake, watoto wake, mke wake na kotoni yake ya unga wa sima, mwingine anakuja na ngano yake, mwingine anabeba sukari yake kilo 2, mwingine anabeba shilingi yake 50, kusudio kwamba mkutano huu wawe fresh mind, wajazwe mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min alasaf, kile cha kuvunja moyo, cha kuleta masikitiko, unamgusa yule msomi wa thanawi salafi huyo, unamgusa yule msomi wa jamia salafi huyo, unamgusa yule kijana wa mtawasita wa kisalafi, bwana, yale aliyokufundisha Allah kidogo aliyokuwa nayo twende nayo huku, watu wanayataka. Jibu analolitoa ima akwambie yuko bize, basi huyo hajambo huyo. Atakwambia ameshikika yuko bize, huyo hajambo. Yule mtovu wa nidhamu anakwambia bwana, Mtume swalla sallama hakuwahi kufanya mambo hayo, yaani mikutano kama hii kwa Mtume haikuwepo. Watu waje wasome alilmu dinan elimu dini, kwamba elimu ni dini, itazamwe wapi mnaichukua dini yenu. Sasa hawa wameitisha nyie ambao dini mnayo, njoni huku mtufunze. Leo inakosekaniwa timu ya kwenda kuyafunza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kondomu inatangazwa, unga wa simu unatangazwa, vijembe vinatangazwa, chocolate inatangazwa. Nani aliyesimama kumtangaza Allah na mtume wake? Utafika mpaka mashambani huko, gari zinazunguka, labda zinatangaza dawa za matende au inatangaza neti na kuhamasisha jamii. Ni nani aliyetoka kwenda kuihamasisha jamii juu ya adhabu ya Kiyama, wakati Allah anatuambia waandhiri nnasa yauma yatihimul adhab, na waonyeni watu siku ambayo adhabu itawajia. Nani aliyesimama na jukumu hili? Ikiwa wewe unadai wale ndugu wa tabligh hawajasoma au ni masufi ama hawakatazi bid'a ama wao hawana akida salama, wewe uliobeba akida salama ndio umeitwa sasa, umeitwa sasa, lakini umeganda, umeganda kwa sababu moyo umezoea kuangalia bahari, alimu wa viazi na chipsi wanachuoni wa viazi na chipsi, asubuhi ataka viazi na ukwaju. Sasa fikiria hata ndakalesima asubuhi na mchicha huko na mchunga, ili lengo la kusudia afikishe dini ya Allah, na asubuhi kuna mbaazi za nazi na mofa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikiliza maneno haya, jaa arabi ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mbedui, mtu wa mashambani kabisa, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, allimni, nifundishe kalaman aquluhu, maneno ambayo mie nitasema kila wakati, itakuwa maneno haya na kariri mwenyewe. Qala, Mtume akamwambia, akasema, qul, sema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin.
La haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Qala, huyu mbedui akasema kwa Mtume, fahaulai lirabbi, maneno haya ule ulifundisha Rasulullah ni sifa na kumtukuza Mola wangu, haya ni ya Allah Mola wangu, ni ya mlezi wangu haya. Famali yangu ni yapi ambayo nitajiombea kheri kwa Mola wangu? Zangu ziko wapi ambazo nkizisema au maneno nikiyasema faida yake inaingia kwangu? Famali yangu ni yapi? Qala, Mtume akamwongeza tena akamwambia, qul, sema Allahumma ighfirli, e Mola wangu nisamehe, warhamni, na unirehemu, wahdini, na uniongoze, warzuqni, na uniruzuku. Mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha Arabi min albawad au min albadia. Sasa ukiafikisha kwa ndugu Muislamu kule kijijini hayajui haya, umemfikishia ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukishasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi alaziz alhakim, unafuatisha maneno haya Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Hii sasa ni dua unajiombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dua unajiombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ikaipokea al-Imam Muslim, hadithi nambari 2072. Wazada Abu Dawud, na Abu Dawud akaongeza, falamma walla al-Arabi, yule mbedui alipoenuka na kwenda zake, kampa Mtume mgongo wenda zake. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema laqad malaa yadayhi min alkhair, amejaza mikono yake kutokana na khair. Huyu akashaondoka huyu, lakini Mtume akaendelea kuzungumza huko nyuma, wakati bwana akashaenda zake, ya kwamba alichokibeba huyu hapa, laqad malaa yadayhi, amejaza mikono yake min alkhairi, amejaza khairi. Kusema nini? Kwa kule kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallah rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billahi alaziz alhakim. Akasema qala fahaula lirabbi, haya ni ya Mola wangu, famali yangu ni yapi? Mtume akamwongezea gul, sema Allahumma ghfirli, e Allah Mola wangu nisamehe, warhamni, na unirehemu, wahdini, na uniongoze katika njia iliyonyooka isiyo na upogo, warzuqni, na uniruzuku. Thumma walla, kisha huyu bwana ilipomalizwa fundisho hili mbele ya Mtume sallam, huyu bwana akainuka anaenda zake, kashapata ilmu, kashanufaika, kashabeba hazina. Abu Dawud anasema alipoondoka bwana huyu mbedui Arabi, Mtume akasema laqad malaa yadayhi min alkhair, amejaza viganja vyake vya mikono au amejaza mikono yake khairi nyingi sana kwa utajo huu. Anatakiwa Muislamu dua hii aishikilizie kwa sababu imebeba fadhila kubwa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallah rabbil alamin subhanallahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi alaziz alhakim Allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Ukishabeba dua hii ukaishi nayo kwenye maisha yako ya kila leo, wallahi, kwa ushahidi wa hadithi hii ambayo Abu Dawud kaipokea hadithi hii nambari 220 katika ukurasa wake wa katika sunani yake, Sunan Abi Dawud, anasema Mtume akasema laqad malaa yadayhi min alkhair, amejaza mikono yake khairi, amejaza khairi mikono yake. Hadithi ya pili ambayo insha Allahu taala tutafunga na hii kwa sababu nyakati za salatu al-asr zimefika.
Hadithi ya pili ya Mtume alayhi salatu wassalam anasema akisimulia, kana rajulu idha aslama, ilikuwa mtu akisilimu, allamahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akimfundisha yule aliyesilimu as-salata, sala kwanza. Akifundishwa mtu kwanza nini? Sala. Ambapo leo jamii yetu sehemu kubwa, hata wale wanaoswali katika masajidi za town za mijini, unapata namba kubwa ya maratibu katika misikiti hawaijui swala. Swala inafundishwa tu kama story au swala inafundishwa kama tamthilia eh? Si Waarabu hawa, zile dua zinapitishwa pitishwa tu. Lau utarudi baada ya siku mbili au baada ya kikao kile cha masomo hayo, uulize nani kahifadhi dua pale fulani, hamna kitu. Na imekwenda hivyo miaka kwa miaka, lakini uhakika kwamba imamu anayeswalisha msikitini, maratibu wake, waumini wake, ndugu zake walioko nyuma mgongo wake wanajua swala mia kwa mia, hili halipo kwa kila imamu, kwa kila imamu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, kana rajulu, alikuwa mtu idha aslama, akislimu, allamahu nabii, Mtume akimfundisha as-salata, jambo la kwanza swala. Kwa inatakiwa yule imamu wa pale msikitini anayeswalisha umma ahakikishe waliopanga safu katika maratibu wake wa 24/7 wote wanafahamu swala. Thumma amarahu an yad'uwa biha ulai kalimat, akishamfundisha swala kisha Mtume anamwamrisha kwamba aombe dua zake kwa maneno haya: Allahumma ghfirli, e Mola wangu nisamehe, warhamni, na unirehemu, wahdini, na uniongoze, waafini, na unipe afya, afya njema ya Allah, warzuqni, na uniruzuku. Hadithi hii vile vile kaipokea al-Imam Muslim, hadithi nambari 2073. Wa fi riwaya li Muslim, na katika riwaya Imam Muslim tena, fa inna haula, Mtume akasema na hakika maneno haya tajma'u laka, anamwambia huyu aliyesilimu aliyemfundisha swala na maneno haya tuliyosoma, Allahumma ghfirli warhamni wahdini waafini warzuqni. Mtume akimwambia huyo aliyemfundisha maneno haya na swala pamoja, akimwambia fa inna haulai, hakika ya haya maneno na kufundisha, tajma'u laka duniyaka, yamekukusanyia wewe dunia yako yote, wa akhirataka, na akhira yako yote. Maneno haya ukishasoma maneno haya kwenye swala zako, ukishikamana maneno haya Allahumma ghfirli warhamni wahdini waafini warzuqni, basi maneno haya yamekusanya ulingo wa dunia yako yote na vile vile yamekusanya akhira yako yote. Je, shangazi yako ndugu Muislamu mtazamaji, mjomba wako ewe mtazamaji, kaka yako ewe mtazamaji, baba yako mdogo na baba yako mkubwa, au hata mzazi wako mama baba, maneno haya ushamfikishia anayajua, ili mzazi wako na yeye aikusanye dunia yake na akhira yake. Yauma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin. Wallahi, siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwalipa watu dini yao kwa haki, bimaana ibada zao. Ad-din iliyokuja kwenye aya hii bimaana vitendo vyao vyema. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuja kuwalipa watu wote matendo yao mema kwa uadilifu kabisa. Wayalamuna, na watatambua siku hiyo, anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa alhaqul mubin, yeye ndiyo mlipaji wa haki tena wazi wazi. Atakayeshika dua hizi, maneno haya, amekusanya dunia yake yote na amekusanya akhira yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ewe mtazamaji mpendwa, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiwe bakhili kwa kusubscribe kwenye chaneli hii Na kubonyeza kengele ili kupata update ya kila kipindi kinapojiri. Na vile vile usiwe bakhili wa kushare channel hii kwa ndugu zako, marafiki zako, majirani zako, au kwa kila ambaye kwamba umempata friend request kwenye simu yako, mtumie channel kama hii na mpatie hamasisho kwamba hata yeye pia subscribe ili ipate kuenea zaidi na zaidi channel hii ambayo tunafikisha risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia ukumbi huu wa Kauthar TV 24 hours. Na pia usikuwe bakhili kwa kutoa comment yako nzuri, kwa sababu ya elimu na manfaa ambayo yamekufikia kupitia ukumbi huu wa Kauthar TV 24 hours. Na kama kuna mahali tumeteleza, pia lete complain yako kupitia section hiyo ya comment, insha Allahu taala. Sisi ni wanadamu, tunapata, tunakosea. Jambo lingine la tatu, tuna kongamano la kidawa ambalo ni miongoni mwa zile dawa tuwa zetu tunazifanya kila wakati kwa ajili ya kuelimisha jamii na kufikisha wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima na mauidha mazuri kama Qur'an inavyotuhusia. Sehemu za mashambani, sehemu za vijijini, kwa yule ambaye kwamba ana sadaka yake ya kanzu, ana sadaka yake ya jalbab, unayo niqab, unayo dera mzuri, mtu anaweza kasalia, una kofia, nambari ya simu iko hapo, unaweza kuwasiliana na mimi ndugu yako Abu Hasanat, ukatuletea sadaka yako hiyo katika ofisi zetu za Kauthar Ruqya Center iliyopo Likoni, au pale Kombani katika ofisi yetu ya Kauthar Ruqya Center. Unaweza kupiga simu hapo na ukatuambia, bana, mie nina mzigo wa kanzu ama nina mzigo wa jalbabu ama nina mzigo wa nguo za watoto, zitakwenda kuwasaidia ndugu zako Waislamu pale mashinani. Na kama una sadaka yako ya senti kwa ajili ya kusimamia na kusapoti misafara hii kwa usafiri au kwa matumizi madogo madogo ya safari, paybill iko hapo kando ya KCB Bank. Eka 100 yako, eka 200 yako, eka 300 yako, eka 1000 yako, itasaidia kusapoti misafara kama hii kuweza kufika kule vijijini. La mwisho, atakayefanya anafanya kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Waman amiya fa alaiha, na atakayejifanya kipofu anajipofua mwenyewe tu anajipofua mwenyewe, lakini haki imefika. Na wale waliotoa nguo zao wakati ule wa vipindi vya nyuma na misafara ya nyuma, tulirekodi matukio hayo, waliona. Sasa hivi wanapokea thawabu tu, kwa sababu kanzu yake aliitoa kwa ajili ya Allah. Pokea thawabu tu. Aliyetoa nikabu yake, jalbabu yake, bubu yake, sasa hivi anapokea thawabu tu. Wewe unafikiria fikiria fikiria sana, mwisho iliwe na panya ukose. Kwa hiyo man amila salihan falinafsi, atakayefanya jambo jema lolote anafanyia roho yake, nafsi yake, maisha yake ya akhira ajifanya mwenyewe, hakuna zaidi hapo. Wala Abu Hasanati hafaidiki na lolote. Mimi langu nalolipata kwenu ndugu zangu ni kwamba addalu ala khairin kafaili, yule mwenye kuelekeza watu, kuonyesha watu mambo ya kheri anapata malipo sawia na mfanyaji. Wewe ukitoa na mimi napata thawabu, kwa sababu usingetoa umepata ujumbe huu labda. Allahu almuin walmusaddiqu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.